Karibu Tuzo Online.
Sawa. Baba.
Simba Ulaya leo umeweza kushinda ushindi mnono kabisa wa goli 3-0 dhidi ya timu ngumu kabisa Dodoma Jiji.
Kaka.
Kwanza umeonaje kikosi chako leo kijinsi kilivyocheza?
Yote kwa yote kama hivyo unavyosema, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru benchi la ufundi, nashukuru viongozi wangu, nashukuru wana Simba wa Tanzania bara, na washukuru vile vile bila kuwaficha wa Zanzibar, dua zao zimetuwezesha hapa tulipofikia. Bado hatujafungwa. Mechi ya kwanza Zanzibar tulipata goli moja, pili goli tatu, leo tumepiga tena goli tatu. Kama kawaida tumepiga pila pweza, Pascal Afu kakangu.
Kocha Juma Mgunda mechi yake ya 6 mfululizo anaendelea kufunga tu, ikiwa pia na mechi mbili za kirafiki. Unazungumziaje kikosi chini ya Juma Mgunda?
Namshukuru Mungu, Juma Mgunda mwenyewe kama unavyomuona anavyomtanguliza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo kama unavyoona Juma Mgunda tangu ameingia katika timu yetu hajapata sare aina yote, anapata matokeo, na ndio maana wengi tunamuita kwamba Guardiola mnene. Nafikiri umeona Guardiola wa kule Europe kapiga goli nusu dozen, huyu hapa leo kapiga robo dozen. Ndio leo Jumapili kakaangu.
Nyuma pale tulizoea kumuona Inonga akicheza na Watara, lakini sasa hivi tunaona Kennedy anapata namba. Vipi, unazungumziaje kiwango cha Kennedy?
Kennedy ni mchezaji mmoja mzuri, na ndio maana mimi nilimpa jina la nani, General. General. Kwa hiyo nilimpa jina la General nikaona maana yangu kwamba ni mtu mmoja mkubwa sana mwenye uwezo wa kulinzi, mwenye uwezo wa ulinzi. Na ukiangalia hata uchezaji wake Kennedy tangu amekuja Simba Sports, tangu aje Mgunda amebadilika mno, anacheza vizuri, ametulia. Mtu kija kichwa kichwa unaweza kusema kama sio raia wa Tanzania jinsi alivyotulia. Nampongeza na yote kutokana na Juma Mgunda, anajua kuwajenga wachezaji. Hata kipindi kile yuko kule nafikiri ulikuwa unaona alivyo andaa ule ukuta wa Ame Ali pamoja na Mwamunyeto kule Coastal Union. Ukicheza na Juma Mgunda anajua jinsi ya kuwajenga wachezaji. Hata ukiangalia kuna mchezaji mmoja alimtengeneza kule akiwa na Coastal Union, alipata bahati ya kuondoka na mpira alipocheza na jamaa zetu yule dogo anaitwa Soap. Kwa hiyo Juma Mgunda namwamini, sio yeye tu Kennedy peke yake atakayemtengeneza, atatengeneza wachezaji wengi na tutapata faida kubwa sana kwa kupitia kocha wetu Juma Mgunda, Guardiola mnene kakaangu.
Simba Ulaya, uliniambia mechi zilizopita kuwa Dejan anaweza kuibuka na goli 30 msimu huu, lakini kashaondoka, lakini Moses Phiri ameendelea kufunga.
Kuna muda
Unamtabiria nini Moses Phiri msimu huu?
Dejani na Moses Phiri baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo sitoshangaa kama nikiona Moses Phiri naye akipiga goli hata 60 hata goli 30 kwa jinsi kwa timu zetu tunavyoona uchezaji wao. Kwa unamwamini jinsi uchezaji wake yuko vizuri. Anafunga magoli kwa design anayotaka yeye. Ukisema la tik tak anakufunga, ukisema goli sura kichwa anakufunga. Ana design nyingi sana ya ufungaji wa magoli. Ni mchezaji mmoja mzuri sana ambaye ana mambo mengi, kivile anachojua ni kulilenga goli. Hata kama akifungwa kitambaa anajua goli liko upande gani na atatupa matokeo toka kama.
Simba Ulaya umekuwa ukitupa takwimu za pasi. Kuna muda Dodoma Jiji walipoteana kabisa. Pasi ngapi leo?
Leo hatukupiga pasi nyingi sana, tulipiga pasi milioni 12 tu kakaangu. Pasi za kawaida tu kama mlivyoona, tulipiga pila pweza, pasi karafuu. Mambo ya Zanzibar kakaangu hayo.
Kawaning'iniza.
Kama kawaida, kama kawaida. Nawashukuru sana wachezaji wangu, wameonyesha kwamba ubora wa Simba ndio kama hivi. Yani hata maneno yangu sasa amezilisha kwamba Simba sio kuku, Simba sio anyatiwi. Ndio hiyo hapo sasa. Pila lenyewe nafikiri mmeliona wenyewe leo kakaangu.
Anayekuja
Anayekuja ajiandae tayari, kama tunavyokwenda kila timu itapigwa dozi yake. Hao walikuja kutokana na jamaa zao walikuwa na dharau kwamba eti tajiuzuru nitafanya nini. Wao wanacheza na timu moja kubwa sana Simba Sports. Target yetu hawa wamevamia tu, wamedandia treni kwa mbele. Hii shughuli haikuwa yao, hii shughuli ya wale wenyewe wa Angola kakaangu.
kwa maandalizi ya Waangola.
Ndio maana yake leo tunafanya mazoezi, tumefanya mazoezi nafikiri tumeona wana Simba wote tumeenjoy. Hasa kwa mpira kama ile leo nafikiri ukirudi nyumbani unakula chakula. Hamna, kila mwana Simba leo ameshiba.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, Kwale ya mwezi njiwa, kichwa cha nyoka, kibebu mzigo.